NATO na Urusi wanachochea dunia kuelekea katika vita kuu. Kwa miezi kadhaa sasa tumeendelea kusema hivyo, na leo vitendo vyao vinaonekana kama kuchezea moto. Rais wa Urusi Vladimir Putin, ambaye amewatahadharisha Magharibi dhidi ya kuchochea Urusi katika vita ya Ukraine, ameweka mpaka mwingine. Ametahadharisha Magharibi, akazungumza huko St. Petersburg Alhamisi kwamba Putin alituma onyo wazi wazi kwa Magharibi: msiruhusu Ukraine kutumia makombora yao kwa muda mrefu kushambulia Urusi, vinginevyo Moscow itaona hilo kama ushiriki wa moja kwa moja wa nchi za NATO katika vita vya Ukraine. Amesema ikiwa maamuzi haya yatafanywa, yatamaanisha kushiriki moja kwa moja kwa nchi za NATO, Marekani na nchi za Ulaya katika vita ya Ukraine. Hii itabadilisha kabisa asili ya mgogoro huu. Itamaanisha kwamba nchi za NATO, Marekani na nchi za Ulaya wamepigana na Urusi. Asili ya mgogoro huu itamaanisha kwamba nchi ya NATO, Marekani, nchi za Ulaya wamepigana na Urusi. Taarifa hii inakuja huku Marekani na Uingereza zikijadili kuruhusu Ukraine kupiga Urusi kwa silaha za Magharibi. Ukraine imeomba ruhusa ya kushambulia Urusi tangu vita vilipoanza, lakini Marekani na NATO wamekuwa na wasiwasi kwamba hii inaweza kuwavuta kwenye vita moja kwa moja ya Urusi. Hata hivyo, Urusi mara kwa mara imemshutumu NATO kwa kuwa mshirika hai katika vita vya Ukraine. Urusi ilitoa alama za hatari mapema mnamo tarehe 24 Februari 2022 wakati Putin alipoanzisha kile alichokiita operesheni yake ya kijeshi nchini Ukraine. Alitoa onyo kwa wale wanaoweza kujaribu kuingilia kati kutoka nje. Alisema kwamba hakuna ambaye atajaribu kuzuia njia ya Urusi. Urusi itajibu mara moja. Hata hivyo, viongozi wa Magharibi walipuuzia onyo hili ambalo lilionekana kuwa kama tishio la nyuklia kwa Urusi. Tangu wakati huo, Magharibi imempatia Ukraine mamilioni ya dola kwa vifaa vya kijeshi, magari ya kivita mazito, mifumo ya makombora ya hali ya juu na hivi karibuni ndege za kivita F-16 kutoka Marekani, yote katika kupinga mipaka ya Urusi. Urusi tayari imeshutumu Ukraine kwa kutumia makombora ya muda mrefu kutoka Marekani kulenga Crimea, eneo la peninsula la Ukraine ambalo lilinyakuliwa na Warusi mnamo mwaka 2014. Je, hii siyo kupima uvumilivu wa Urusi? Je, NATO hawaongezi mgogoro kwa namna fulani? Na ikiwa Urusi itatekeleza vitisho vyake vilivyotolewa kwa Magharibi katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, maafisa wa Urusi na vyombo vya habari vya serikali mara nyingi wameishutumu Magharibi kwa kusema kwamba imepigana na Urusi. Je, matamshi mapya ya Putin sio ushahidi wa wazi kwamba anaona kulenga eneo la Urusi kwa makombora ya Magharibi kama kuvuka mipaka? Inaonekana kama Putin amekuwa wazi kabisa kwamba ikiwa silaha za Magharibi zitashambulia eneo la Urusi, hii itachukua mgogoro huu kwenye kiwango kipya kabisa. Kwa bahati mbaya, alichokisema Putin ni kwamba hajatoa maelezo ya jinsi Urusi itajibu kupanda kwa kiwango hiki. Je, itajibu kwa kubonyeza kitufe cha nyuklia? Hatimaye Warusi wameonya kuhusu uchochezi wa nyuklia na ripoti za habari za hivi Magharibi mara nyingi huzungumzia tishio la kupanda kwa nyuklia. Je, huenda majibu ya Putin yatachukua mkondo huu ama itakuwa vipi? Hilo ndo swali. Mnamo mwezi Juni mwaka huu alitoa baadhi ya ishara wakati wa mkutano wa wakuu wa mashirika ya habari ya kimataifa. Putin alipoulizwa jinsi ya Urusi itakavyojibu ikiwa Ukraine itaruhusiwa kushambulia majengo kwenye eneo la Urusi kwa kutumia silaha za Magharibi, alijibu kwa urahisi. Alisema, kwanza, tutaongeza mifumo yetu ya ulinzi wa angani, tutaharibu makombora yao. Pili, tutaamini kwamba ikiwa mtu ataona kuwa inawezekana kutoa silaha kama hizo kwa eneo la vita kulenga eneo letu na kuleta matatizo kwetu, kwa nini hatuwezi kutoa silaha zetu daraja sawa kwa maeneo duniani ambayo watakaoziona miundombinu nyeti ya nchi zitafanya hivi kwa Urusi?
Kwa maneno mengine, Putin alipendekeza kuwapatia silaha maadui wa Magharibi ambazo zinaweza kutumika kushambulia malengo ya Magharibi nje ya nchi. Lakini licha ya kudai kwamba Urusi inaweza kuwapatia silaha maadui wa Magharibi, hadi sasa Putin ameonyesha kiasi fulani cha kujizuia katika kutekeleza matamshi yake kwa vitendo. Kisha uvamizi wa ghafla wa Ukraine katika eneo la Kursk mwezi uliopita ulisababisha Urusi kusema kwamba itachukua hatua kali zaidi. Kutokana na mzozo huu, hofu imeibuka kwamba Putin anaweza kulazimika kupanua vita mahali pengine kwa njia kali zaidi. Ikiwa vita vya Ukraini vitavuka mipaka na kuingia katika Ulaya nzima, nchi za NATO katika nchi za Baltiki tayari zina hofu kwamba vita vinaweza kuzuka huko. Zaidi na hayo, mwanadiplomasia wa Urusi Sergei Ryabkov alitangaza mapema mwezi huu kwamba Urusi itarajie upya sera yake ya nyuklia, ambayo ni nyaraka inayoweka masharti ambayo Urusi inaweza kuzingatia katika matumizi ya silaha zake za nyuklia. Usijali, hii si mazoezi ya kawaida ya nyuklia, bali ina uhusiano wa moja kwa moja na vita vya Ukraine. Kwa kweli, Ryabkov alisema kwamba sababu ya Urusi kurekebisha sera yake ya nyuklia ni kutokana na kupanda kwa hali za vita na maadui wa magharibi wa Urusi. Wacha tusahau kwamba Urusi imekuwa ikitumiwa kwa kuendesha vita na mseto dhidi ya Marekani na washirika wake barani Ulaya. Hivyo hatari na mgogoro wa bahati mbaya upo hapa. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer yupo Washington kwa mazungumzo na Rais Joe Biden, na miongoni mwa masuala ambayo viongozi hao wanatarajia kujadili ni suala la Ukraine na makombora ya umbali wa urefu. Kwa kweli ameweka mzigo wa Urusi kumaliza vita, lakini viongozi wa Magharibi wanahitaji kuamua ni lipi muhimu zaidi: kupunguza vikwazo kwenye matumizi ya makombora ya Magharibi na Ukraine au kuzuia vita kupanua zaidi. Kwa uhakika, hatua inayofuata NATO inaweza kuzua vita vya dunia vya tatu. Ili kuwa na habari za hivi karibuni, ni lazima uendelee kutembelea page yetu ili kupata information. Nitakueleza kuhusiana na madhara yatakayokuwa makubwa sana. Hapa kutakuwa na madhara makubwa sana endapo Urusi utachochea hali ambayo italeta vita kuu ya tatu ya dunia. Vita vya tatu vya dunia vinaweza kusababisha kupoteza maisha kwa maelfu na hata mamilioni ya watu, wajeruhiwa wengi na kuongezeka kwa idadi ya wakimbizi na wahamiaji. Maeneo yatakuwa na majeraha makubwa ya kimwili na kiakili kwa watu wa jamii. Vita vya tatu vya dunia utaleta uharibifu mkubwa wa miundombinu kama vile barabara, madaraja, hospitali, shule na viwanda. Hii itasababisha matatizo katika usafiri, usambazaji wa huduma za afya, elimu na uchumi. Athari za kiuchumi ni kubwa sana. Vita kubwa hii itaweza kuathiri uchumi wa dunia kwa njia ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa gharama za vita, kupungua kwa biashara za kimataifa, kuanguka kwa sarafu na kuongezeka kwa gharama ya maisha. Uchumi wa nchi zinazohusika unaweza kuanguka na kuathiri hata nchi ambazo hazishiriki moja kwa moja katika vita hiyo. Vita vya tatu vya dunia vinaweza kusababisha mabadiliko katika mipaka ya nchi, kuongezeka mvutano ya kikabila na hata kuanzisha serikali mpya na kuharibu serikali zilizopo. Vita vya tatu vya dunia vinaweza kupelekea ongezeko la hatari ya matumizi ya silaha nyuklia na silaha zenye nguvu nyingine. Hali hii inaweza kuwa na madhara makubwa ya kiusalama na kimataifa. Vita vya tatu vikuu vya dunia vinaweza kubadilisha ushawishi na uhusiano wa kimataifa. Nchi zinazoshiriki katika vita zinaweza kuingia katika mkataba mpya wa usalama, kubadilisha sera za nje au kujipanga upya kisiasa. Matukio haya yanaweza kuathiri jamii kwa kuleta mizozo ya kikabila, kupungua Kwa mshikamano wa kijamii na kuongezeka kwa uhalifu na vitendo vya kikatili. Katika hali kama hii, umuhimu wa diplomasia na juhudi za kimataifa zinazua mzozo wa kutafuta suluhu za amani inakuwa ni muhimu zaidi. Ni muhimu kwa nchi zote na mashirika ya kimataifa kufanya kazi pamoja ili kuepusha mzozo wa kijeshi na kuhakikisha usalama wa dunia.